Karibu tena ndani ya Citizen ama runinga ya Citizen, na hii ni Sema 2022, na kama ulivyosikia maoni kutoka maeneo mengine humu nchini kuhusiana na swala zima hili la pesa katika campaign, pia tunataka tusikie wakazi wa kaunti ya Makueni. Hapa kaunti ya Makueni, zile pesa ambazo zinapeanwa na wanasiasa zinajulikana kama utune ama kitodia. Kitodia ni ile napia ama ile nyasi ambayo hupewa mifugo, ng'ombe ndio waweze kukamuliwa. Kwa hivyo tunataka pia tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni moja kwa moja. Wewe utaanza na jina, tuelezee hizi pesa zina ushawishi wa kuweza kubadilisha vile wapiga kura watapiga kura zao.
Kwa majina naitwa Dan Davi ama Dan Mtetezi, nami ni kiongozi wa wanarika eneo bunge la Mbooni. Ningependa niseme pesa na wanasiasa ni kitu ambayo inaenda sambamba. Nasikianga wakisema mwanasiasa ambaye hana pesa ni kama mwanamke ambaye hana matako. Niseme hapa kwetu Ukambani unajua kuna njaa. So kama kuna njaa, ukiita kama ni mwanasiasa unataka kiti fulani, ukiita wananchi wakuja kwa baraza lako na maybe umetarget wananchi 100, wanakuja 600, waki expect watapewa kitu. Usipowapea kitu, wanaenda wakisema umetuacha hivyo. So wanasema hata tutakupigia kura. Kwa maana pia wanasiasa washajua hiyo voting pattern ya wananchi ni lazima wapee kitu ndio wakupigie kura. Hata wakienda kwa bunge wanaendanga wananyamaza, ama wakienda wapi, ama kama mtu ni governor anajua atakusanya pesa ili wakati wa siasa ukifika akuje kuwapea hiyo hela ili wapigie kura. Na niseme ningewahimiza Wakenya wakae kama wana US. US wananchi wanajua we are the people. Wanajua ni wao wanapea wanasiasa pesa ili waweze kuenda waki logistics purpose. But hapa Kenya ni lazima wewe mwenyewe upige harambee ndio uweze kupewa pesa ya campaign upelekee wananchi. Lakini mimi kama Dani Mtetezi, mimi hata unipe milioni 1 saa hii mimi nisha design napigia nani kura yangu. Governor najua, rais najua, MCA najua, MP najua. So hiyo kwangu haiwezi affect hata kidogo.
Wacha tusikie maoni ya mwingine hapa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi pesa ambazo zinatolewa na wanasiasa?
Okay, kwa majina naitwa Fidelis Wambua. Hiyo kitu mnasema, to my side it can't change my thought, cause saa zingine na kura zetu zinanunuliwa. Mtu akupatia pesa unampigia kura, lakini anapotea miaka ingine 5, unataabikia tu hapa katikati. Kuna jaa tukatai, lakini pesa haiwezi badilisha kura yangu. Yeah.
Kuna mwingine wewe hii pesa inaweza kubadilisha kura yako ama maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima hili?
Kwa majina naitwa Evans Mugo kutoka Makueni County, Keta Kisa Ward. Hii pesa ya siasa mimi sikatai, naweza kula. Nikipewa nitakula. Lakini unaona nikipatiwa kitu kama 50, 100, sioni kama nitampigia. Juu saa kitu kama 50 ama chwani haiwezi buy bibi yangu always ama haiwezi nunua boxer. Sasa unaona?
Naam, kuna mwingine labda kutoka na maoni yako. Maoni yako ni yapi? Tumalize.
Oya,
Takushikia toka pia.
na mimi naitwa Titus Kasioka, Makueni County, kutoka Makueni County. Mimi nikiongea kuhusu mambo hii pesa. Pesa Makueni County inatuletea nini? Unaona huku tukipatana mayouth, wazee ama wamama, tukipatana pesa tukipewa inakuwa shida, inakuwa ngori. Tunagawana pesa na shida.
Shida kivipi?
Shida kihivi, unaona hapa unapewa ngiri kaa tuseme ngiri mbili, na hizi ngiri mbili mko watu 300, unagawana kinde wana 10. Watu hapa 10 hamwezi toshana, lakini kuna shida. Unadai barabara zitengenezwe, unaona barabara, unaona MCA, MP, unataka vitu tu zitengenezwe vizuri. Barabara hakuna, ziko na shida huku. Hadi wewe mwenyewe umeona huku tukipitia huku.
Kwa hivyo mnataka maendeleo badala ya pesa.
Tunataka maendeleo badala ya pesa. Tunapewa pesa ya nini sasa? Haitusaidii hata kidogo pesa.
Na Mashirima, umeweza kusikia mwenyewe kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa kaunti ya Makueni, wanasema kwamba wao wanapewa hizi fedha lakini hawaoni kama zitawasaidia kwa sababu wale viongozi wanaweza kupotea kwa miaka 5 na wanarudi baadaye na fedha hizi na kuanza kuwaadaa. Kwa hivyo wanasema zitawashawishi kwa njia yoyote ile kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Makueni, ni kurudisha moja kwa moja hadi hapo studio. Mashirima.
Naam, shukran Mutinda hapo kutoka kaunti ya Makueni akiwa anazungumza na vijana ambao wanasema yeye akipewa hata zikataa, lakini kura yake anajua tayari inakwenda kwa ndani. Lakini tukimalizia malizia, Bwana Changwony, kuna hili suala la gharama ya uchaguzi. Je, inaweza kupungua?
Kapombe, inaweza kupungua tukiwa na ile matarajio ya kuzungumza kwa upana Jinsi ya maandalizi ya uchaguzi. Sasa hivi tunavyozungumza, nchi yetu ya Kenya kwa maandalizi ya uchaguzi, gharama ya uandalizi ya uchaguzi ni kubwa katika dunia, kwa sababu IEBC inatumia shilingi 2,500 kwa mpigaji kura mmoja, kuanzia maandalizi mpaka vile huyo mpigaji kura atapiga kura. Hiyo pesa tungetumia kwa mambo mengine kama tungejaribu kuzungumza na kuelewana kama wananchi, tutumie teknolojia ili ipungue gharama ya kuandaa uchaguzi. Na tungezungumza na tukubaliane na tuunde sheria ya kwamba wakati Mwanakenya anapohitimu miaka 18 na ajiandikishe kama Mwanakenya yule adult sasa, ile kupata ile National Identity Card, automatically ikufanye ukuwe mpigaji kura. Lakini sheria yetu inasema ya kwamba si lazima ujiandikishe kama mpigaji kura na si lazima upige kura. Si hatia usipopiga kura, lakini kwa ile mapenzi ya nchi yetu, wewe kama mwana Kenya, wakati unapokubali ya kwamba wewe umekuwa mwananchi ambaye unazingatia sheria na unasema ya kwamba Kenya ni mama yangu na baba yangu, lazima ujitokeze na useme ya kwamba unajihusisha kwa kujenga hii nchi ambayo inaitwa Kenya. Na kwa kutumia teknolojia tutakuwa tunajaribu kurudisha gharama ikuje chini.
Naam.
Na kurudisha hii gharama ikuje chini itatusaidia pia, kwa sababu wabunge ama wajumbe wetu sasa malipo yao kwa ile mshahara ambayo wanapatiwa ni ya juu mno katika dunia. Our members of parliament are among the highly paid in terms of salary in the world.
Naam.
Na ukiangalia ile economy yetu ama ile uchumi yetu ya Kenya na uangalie hiyo mshahara ya wale ambayo wanasimamia hii uongozi, unaona ya kwamba haina ile uhusiano, haina ile relationship.
Naam.
Na ukiona hata ile responsibility ambayo wako nazo, yule mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi katika shule ya primary ama shule ya upili ama yule profesa wa university analipwa chini mno na kazi yao ni mingi mno. Na unajua hawa sasa ndio msingi wa nchi yetu, kwa sababu wanajaribu kutayarisha generation ama watu ambaye watakuja kujenga na kurithi hii nchi. Wanaweza kuja kuingia katika sehemu mbalimbali ya kujenga nchi kwa ujuzi mbalimbali ambayo wamefundishwa katika shule. Ndio tunajiuliza hapa, hii kazi ya mjumbe ama hii kazi ya gavana ama kazi ya rais, kwa sababu yeye amepatiwa wafanyikazi ambayo watakuwa wanamsaidia, wale ambayo wanaitwa wafanyikazi wa serikali, civil servants ama state officers. Tuiangalie kwa undani na tuone ya kwamba tusifanye hii nafasi ya uongozi ukuwe ni nafasi ambaye imekuwa ni ya umuhimu mpaka tunaona ya kwamba ukiwa kiongozi wewe sasa ni kama umekaribia, wewe si binadamu tena ama sheria ni kitu ambaye ni mbali kutoka kwako.
Mbinguni.
Katiba imesema kila mtu ako chini ya sheria. Lakini mbona tusipende nchi yetu na tuanze kufanya namna, kwa sababu sisi kama Wakenya tunakubali kutumia ama kukubali ama kutrust ile pesa zetu kupitia mtandao, M-Pesa, ATM na zile teknolojia zingine.
Naam.
Lakini kura yetu kuna namna ambaye hatuwezi tukakubali na kuamini ya kwamba inaweza kulindwa tukitumia teknolojia, ambapo sasa inafaa tuanze kukuwa na mazungumzo ya undani na tuseme kwa mpangilio, kwa sababu tumeona hizi nchi zingine wanatumia electronic voting. Sisi kama Kenya hatuna electronic voting, lakini tuko na ile kurejista ama ile kusajili wapigaji kura kutumia teknolojia, kujitambulisha tumetumia teknolojia, lakini kupiga kura ni manual.
Naam. Lazima tuchapishe makaratasi.
Lazima tuchatishe na tuandike kutumia kalamu ama kuweka kwenye kidole. Ile kuhesabu kura tunafanya ile manually. Ile kujaribu kuandaa tuseme ya kwamba nani amepata namna hii, tunafanya ile manually mpaka tunafanya hivi. Sasa lakini kutuma ile ujumbe Iende lese kwa tallying center. Tunatumia teknolojia, lakini sheria pia inasema ya kwamba hiyo si ya mwisho mpaka ile physical results declaration form imeletwa kwenye tallying center ndio ikubalika ya kwamba sasa sisi kama nchi tumejaribu kuweka fikira zetu kwa mbinu ambazo ni za zamani. Teknolojia ingejaribu kupunguza hizi gharama.
Na tukimalizia, itabidi tufanye nini ili kuhakikisha kwamba Wakenya wana imani sio tu na wale ambao wanasimama bali pia wale wanaosimamia uchaguzi?
Yeah, asante Kapombe. Hiyo ni swali ambalo lina umuhimu na ningependa niseme IEBC sio ajendi moja ambaye kwa ujumla ndio inasimamia uchaguzi. Katiba ndio imempatia mamlaka, lakini kuna agency zingine ambaye pia wanasaidiana na IEBC.
Naam.
Kuna polisi, kuna mahakama, kuna wale ambao wanawania viti, kuna yule ambaye anasimamia vyama, kuna wale ambaye wanaangalia wale ambaye tunawaita observers, na wanaweza kuwa ni wale wa Kenya ama wenye wametoka sehemu ya nje.
Naam.
Kuna waandishi wa habari. Hawa wote wakijumulishwa, hawa wote wanasimamia na kuangalia mambo ya uchaguzi. Imani si katika sehemu ya IEBC peke yake, ni hawa wote kwa ujumla. Kama IEBC wangetaka kuangalia kwamba kumekuwa na imani ambaye ni imara, wahusishe hao wengine wote katika hii maandalizi, nao wote wapate ujumbe. Na nimefurahi sana wakati walisema ya kwamba waandishi wa habari watakubaliwa waangalie ile matokeo ya uchaguzi katika vituo vya kupiga kura. Hiyo ni sehemu moja ya kuleta uwazi. Hakuna mambo ambaye ni fiche, ambaye ni asiri.
Naam.
Kitu ambacho ni siri peke yake ni ile sehemu ambayo mpigaji kura amepatiwa kwenda kuchagua ile kiongozi. Yale mambo mengine inatakana iwekwe kwa uwazi. Na kuweko na utata, kuna ile mahakama ambayo itajaribu kutatua, itasikiza zile ile maombi ama zile petitions ambayo kama vile tulivyoona katika 2013, 2017, 2022 pia tunatarajia Wakenya ambaye hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi, kama hawataridhika, tuende kwa njia ya mahakama ili ileta amani, tusiende katika ile barabara ya mwaka wa 2007 ambayo tulipata mchafuko katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Lazima tuilinde nchi yetu kwa njia ya amani, tujihusishe kwa upigaji kura na tujue ya kwamba kupiga kura sio kutafuta viongozi peke yake. Ni njia moja ya kuimarisha nchi yetu ya Kenya ili isimame imara na ikuwe mfano katika sehemu ya Afrika na dunia nzima.
Naam, asante sana Bwana Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi wa Creco kwa kutupambia msasa wa siasa hii leo na kudadavua hili swala la pesa na kampeni. Na nadhani kwa wewe mtazamaji umepata mawili matatu kuhusiana na kwanza kuwa na imani na wale ambao wanasimamia mchakato mzima wa kura na pia kuwa makini katika kumchagua yule kiongozi ambaye unaona ana maono na ataleta mabadiliko katika maisha yako. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama. Nampisha mwenzangu Mwanahamisi Hamadi ambaye atakuwa anakuletea taarifa kuu za Sema 2022. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.